Katika kituo chetu hichi cha afya cha Buzuruga tulikuwa na msongamano mkubwa sana wa kituo cha afya cha Buzuruga kutokana na kina mama wengi kwenda kujifungulia hapo. Tulikuwa na kwa wastani tulikuwa tunapokea kina mama zaidi ya 800 kwa mwezi mmoja. Sasa tumepata zahanati hii ya Nyambiti ambayo tunaamini kwa njia moja ama nyingine itapunguza ule msongamano wa kina mama ambao wanakwenda kujifungua kituo cha afya cha Buzuruga. Zahanati hii ipo mtaa wa Nyambiti lakini malengo yetu ni kuhudumia kata zingine kama kata ya Mabatini ambayo ipo jirani hapo. Tuna kata ya Nyasaka na maeneo mengine ya kuzunguka kata hii ya Buzuruga. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa mbunge wa jimbo letu la Ilemela kwa kutupatia tofali 3000 kwa ajili ya kuweza kumalizia zahanati yetu hii. Lakini pongezi zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametupatia fedha zaidi ya milioni 220 kwa ajili ya kujenga wodi mpya mama na mtoto iliyopo kituo cha afya cha Buzuruga. Lakini pia tayari fedha zimekwisha tengwa shilingi milioni 50 kupitia bajeti ya 2023 2024 ambayo ni mapato ya ndani kwa maana ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa ajili ya kuja kumalizia zahanati hii. Tunatoa shukrani za dhati kwa wananchi wote walioshiriki hapa, wadau wote wa maendeleo ambao walichangia kwa njia moja ama nyingine. Lakini tunakishukuru Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikifuatilia ujenzi huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.